Nitoe taarifa fupi walau ya shughuli zilizofanyika ndani ya ofisi yetu ambayo itaenda kupewa baraka sio muda. Kwanza nianze kwa namna gani tulifanikiwa kuipata hii ofisi. Hili jengo lilijengwa na wazee wetu wastaafu wapo hapa waasisi. Lilijengwa na likazinduliwa mwaka 98 bila pia kusahau na mbio za Mwenge wakati ule. Nilipoingia na hangaika sina pa kujenga ofisi ya chama, nikajaribu kuomba kwenye tawi husika la Lugenge kwamba naomba mtusaidie jengo hili tuliboreshe, halafu na nyie mtapata mlango mmoja kama tawi, halafu kingine tutatumia sisi wenzenu. Kwa kweli mwenyekiti wa chama wa tawi naomba usimame na katibu wako. Katibu wa tawi simama, au hapo. Pamoja na kamati yao walikubali. Tukasema sasa chanzo tunapata wapi fedha ya kuanza kufanya haya mambo. Kwa hiyo tukawa tunaenda kuomba kwa watu mbalimbali, wadau mbalimbali, na nitawasoma hapa kwa majina. Mdau wa kwanza aliyechangia hapa, Mheshimiwa Deo Mwanyika, mbunge wetu, alichangia bati, ilikuwa ni milioni karibu 3-4 hivi, tukagawana nusu nusu. Yeye alitoa kwake milioni 1,700,000 na mimi nikatoa milioni 1,700,000 kwa ajili ya bati. Wa pili mdau aliyetuchangia ni Filimini Mtewele, ni mfanyabiashara mkubwa huko pale mjini, alituchangia shilingi 300,000. Kwa naye tunafikiri kama chama tutajitahidi tuone namna ya kumpongeza hata kwa barua maalum. Aliyefuata anaitwa Krarei Chaula, naye alichangia shilingi 60,000. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa mchango wake. Mwenyekiti wa chama kata yuko hapo, alichangia shilingi 100,000. Katibu wa CCM kata yuko pale, alichangia naye shilingi 100,000. Kamati ya siasa ya kata kwa ujumla wao walichangia shilingi 50,000. Makatibu wa matawi, tunao matawi 4, nao kwa ujumla wao walichangia shilingi 40,000. Wenye viti wa vijiji, tuna vijiji 4, kwa umoja wao wamechangia shilingi 200,000. Tawi la Lugenge ambapo ndio wametupatia hilo jengo, wao kama wao wametuchangia shilingi 260,000 kwa kutengeneza mageti hayo mawili, la kwao lile na hilo la kwetu tunaweka kwenye mlango wa kwetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kweli. Na pia kuna ndugu yetu mmoja Solanus Mwagama, mwenezi wa kata Njombe mjini, naye alituchangia mlango mmoja, tutaiona huko ndani, shilingi 100,000. Kufanya shilingi 2,910,000. Lakini sambamba na hilo, mfuko wa diwani naye alijipiga kama alivyoweza. Alichangia mbao shilingi 2,789,500. Akachangia misumari tangu tunaanza shilingi 660,400. Bati 1,700,000. Tofali 560,000. Saruji mifuko 42 karibu 756,000. Madirisha, fremu na mambo mengine na vioo na kadhalika shilingi 880,000. Milango minne shilingi 300,000. Rangi, ceiling board, paintings zote shilingi 2,796,550. Kwa mchango wa diwani peke yake ni shilingi 10,492,450. Kwa ukijumlisha na mchango wa wadau na wanachama wenzangu inafika jumla shilingi 13,402,450 mpaka hapo ilipofika jengo. Basi Mheshimiwa Katibu, baada ya kutoa taarifa hiyo ya ujenzi wetu, ninayo taarifa pia ya utekelezaji wa ilani. Kwa nikasema kama kutakuwa na nafasi naweza kaitoa sana.